Shall ye observe to do, that we may live and multiply, and go in and possess the land which the Lord sware unto your fathers.
Mstari wa kwanza, amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki.
And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness to humble thee and to prove thee, to know what was in thine heart, whether thou wouldest keep his commandment or no.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
And he humbled thee and suffered thee to hunger, and fed thee with manna, which thou knowest not, neither did thy father know, that he might make thee know that man doth not live by bread only, but by every word that proceedeth out of the mouth of the Lord doth man live.
Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Verse 10. When thou hast eaten and art full, then thou shalt bless the Lord thy God for the good land which he hath given thee.
Mstari wa 10, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Beware that thou forget not the Lord thy God in not keeping his commandments and his judgments and his statutes, which I command thee this day.
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Underline verse 18.
Piga mstari 18.
But thou shalt remember the Lord thy God, for it is he that giveth thee power to get wealth, that he may establish his commandment which he swore unto thy fathers, as it is this day.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupeaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Father, in Jesus' name,
Baba, kwa jina la Yesu
we give you the glory and all the honor.
tunakupa utukufu na heshima zote.
We thank you for the year 2021.
Tunakushukuru ni kwa sababu ya mwaka wa 2021.
We thank you for the great things you are going to do, O God.
Asante kwa vitu ambao utaenda kutenda makuu.
We thank you because of your grace, and we thank you because of your love.
Tunakushukuru kwa sababu ya neema yako, na pia tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako.
Bless this service, O God,
Bariki ibada hii, e Mungu, kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. We give you honor.
Tunakupa heshima kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, we pray believing.
Tunaomba tukiamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May the Lord bless his word in Jesus' name.
Na Bwana alibariki neno lake kwa jina la Yesu.
Amen. Naomba ukae. God bless you. We thank God because of his grace.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake.
We thank God because of his love.
Tunamshukuru pia kwa sababu ya upendo wake.
This is a new year with the new things.
Huu ni mwaka mpya na iko na mambo mapya.
God has ordained this year for us.
Mungu ametenga hii siku kwa ajili yetu.
He has given it to us so that we may rejoice and be glad in it.
Ametupa sisi ili tuweze kufurahi na kukaa ndani yake.
Amen.
Amina.
We want to take off
Tunataka kuchukua kuondoka
because the Lord has planned it for us.
kwa sababu Bwana amepanga kwa ajili yetu.
Deuteronomy chapter 8, the Bible says, and thou shalt remember all the way which the Lord hath led thee These 40 years in the desert, wilderness,
Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Biblia inasema nanyi mtaikumbuka siku hizi zote ambao Bwana amewaongoza.
you shall remember the days that you suffered,
Utakumbuka zile siku ambazo uliteseka,
because it is God who took you out of them.
kwa sababu ni Mungu aliyekuondoa kutoka katika hizo hali.
Thou shalt remember the 40 years you suffered in the wilderness.
Nawe utazikumbuka siku 40 ambao uliteseka pale jangwani.
Why should you remember?
Kwa nini ukumbuke?
Because it is God who did it,
Kwa sababu ni Mungu aliyeshughulika ili aweze kukunyenyekeza
so that he may humble you and know your stand in his word.
na aweze kujua msimamo wako katika neno lake.
Verse 3, the Bible says, and he humbled thee and suffered thee to hunger
Mstari wa 3 inasema akakutweza akakuacha uone njaa na akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako.
and feed thee with manna, which thou knowest not, nor your fathers. Hallelujah.
Haleluya.
It is the Lord who took you through.
Ni Bwana ndiye aliyekupitisha.
Last year, it was a hard year.
Mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka mgumu.
It was a desert to some of us.
Ilikuwa ni jangwa kwa wengine wetu.
It was a difficult year to some of us.
Ulikuwa ni mwaka mgumu kwa wengine wetu.
But as we enter the year 2021,
Lakini tunapoingia katika mwaka huu mpya,
we need to thank God because of his grace and his love.
tunahitaji kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake na upendo wake.
Whatever he did last year,
Kila ambacho alifanya mwaka uliopita
it was to humble you and to test your faith.
ilikuwa ni kukutweza na kujaribu imani yako.
And we thank God because God, he has known you better.
Na tunamshukuru kwa sababu amekujua vyema zaidi.
Now that you are in the new year,
Na sasa kwa sababu uko katika mwaka mpya,
you shouldn't forget what God did last year.
haustahili kusahau kila ambacho Bwana alifanya mwaka uliopita.
In the wilderness, God appeared.
Katika pale jangwani Mungu aliweza kutokea.
In the wilderness, God fed you.
Na pale jangwani aliweza kukulisha.
In the wilderness, God healed you.
Na pale jangwani alikuponya.
In the wilderness, he gave you manna.
Ukiwa jangwani alikupa mana.
We have all the reasons to give glory and honor to him,
Tuko na sababu zote za kumpa heshima na utukufu,
because you are not forsaken in the wilderness.
kwa sababu haujawachwa pale jangwani.
The Lord was with you the whole of last year.
Bwana alikuwa pamoja nawe mwaka uliopita wote.
He took care of you. He healed you.
Alikuchunga, akakuponya.
Amen.
Amen.
Am I communicating?
Je, tunawasiliana?
And verse 10, the Bible says, when thou hast eaten and art full, then thou shalt bless the Lord thy God
Na mstari wa 10 inasema, nawe utakula ushibe, na ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako
for the good land which he hath given thee.
kwa nchi nzuri aliyokupa.
Beware that thou forget not the Lord thy God
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako
by not keeping his commandment.
kwa kutozishika amri zake.
Do not forget the Lord your God when you are satisfied.
Usimsahau Bwana Mungu wako wakati ambapo umeshiba.
You should be thankful for every step in your life.
Inastahili uwe na shukrani kwa kila hatua katika maisha yako.
Do not forget he's a good God.
Usisahau kuwa yeye ni Mungu mzuri,
He has done so much for you.
amekutendea mengi.
Beware that you forget not the Lord your God.
Ujihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako.
Do not forget his commandments.
Usisahau amri zake.
It is he that took you through.
Ni yeye ndiye aliyekupitisha.
Psalm 92, the Bible says,
Na Zaburi 92 inasema hivi,
Psalm 92 verse 1.
Zaburi 92,
It is a good thing to give thanks unto the Lord
kuwa ni neno jema kumshukuru Bwana
and to sing praises unto him,
na kuliimbia jina lake, e uliye juu.
O Most High God. It is a good thing to give it is a good thing to give thanks unto the Lord.
Ni neno njema kumshukuru Bwana.
Child of God, you need to thank God.
Mtoto wa Mungu, unastahili kumshukuru Mungu.
Stop complaining.
Wacha kunung'unika.
Give God all the glory for what he has done.
Mpe Bwana utukufu wote kwa kile ambacho amefanya.
The greatest miracle that God has ever given you is free life.
Na muujiza mkubwa ambao Bwana amewahi kupa ni maisha bure.
If God would have given you an opportunity to pay for the life you have,
Kama Mungu angekupa nafasi ya kulipia maisha uliyo nayo,
some of you would not have afforded.
na wengine wenu hamungeweza.
It is too expensive to live.
Inagharimu sana kuishi.
That's why you need to give God all the glory and honor.
Na ndio maana unahitaji kumpa Bwana utukufu wote na heshima.
Stop complaining, because He is God that took you in the wilderness
Wacha kulalamika, kwa sababu ni Mungu aliyekupitisha pale jangwani na akakulisha pale jangwani.
and He fed you in the wilderness. There are your friends who died last year.
Kuna marafiki zako waliokufa mwaka uliopita, na watu wa jamii wako wengine hawako, na majirani wako wengine hawako.
Some of your relatives are no more. Some of your neighbors are no more. What is it that you have done for you to live today?
Umefanya nini ili uweze kuishi siku ya leo?
Be grateful for the little that God has done for you.
Toa shukurani kwa kila ambacho Mungu amekutendea kidogo.
Even if you slept hungry, but today you are alive, give God all the glory.
Hata kama ulilala njaa, lakini siku ya leo huko na uzima, mpe Bwana utukufu wote.
Even if you are betrayed by your friends,
Hata kama umeweza kuachwa na majirani,
but the fact that you are alive today,
na hata kwa sababu tu uko hai siku ya leo,
give God all the glory and honor for his greatness.
mpe Bwana utukufu wote na heshima kwa sababu ya ukuu wake.
Beware that you forget not
Jihadhari usije ukasahau kila ambacho Bwana alikufanyia.
what the Lord did for you. Am I communicating?
Je, tunawasiliana?
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
When thou hast eaten and art full, then thou shalt bless the Lord thy God
Na wakati ambapo umekula na umeshiba, utamshukuru Bwana Mungu wako
for the good land which he hath given thee.
kwa nchi nzuri aliyokupa.
On that verse we were here,
Katika tarehe 31 tulikuwa mahali hapa,
and the Lord spoke to us clearly
na Bwana akatunenea wazi
that we should dedicate the land of this nation.
kuwa inastahili tuweke wakfu hii nchi ya Kenya.
We went outside there
Tukaenda pale nje
and we picked the land and prayed for the soil of this nation.
tukachukua mchanga tukaiombea,
Hopefully, God has done something in our lives.
na tunatarajia kuwa Bwana ameshatenda kitu katika maisha yetu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana
It is good to dedicate the land.
ni vizuri kuweka wakfu nchi.
You are a child of this nation.
Wewe ni mtoto wa nchi hii.
Amen.
Amen.
Your placenta was buried in this soil.
Na placenta yako ilizikwa katika mchanga hii.
You need to bless this land.
Unahitaji kubariki nchi hii.
Hallelujah.
Amen.
Beware that thou forget not the Lord thy God
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake.
in not keeping his commandments. Amen.
Amen.
Because God has blessed the land on your behalf.
Kwa sababu Mungu amebariki nchi kwa niaba yako.
The Bible says that thou shalt bless the Lord thy God for the good land which he hath given thee. Verse 10.
Mstari wa 10 nasema, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Verse 18, the Bible says, but thou shalt remember the Lord thy God.
Na mstari wa 18 inasema, mbali utamkumbuka Bwana Mungu wako.
Why?
Kwa nini?
Because for it is he that giveth thee power to be wealthy.
Maana ndiye akupeaye nguvu za kupata utajiri,
Poverty is not your portion.
na umaskini sio sehemu yako.
Amen.
Amen.
You are not a poor woman.
Wewe sio mwanamke ambaye ni maskini.
You are not a poor man.
Wewe sio mtu ambaye ni maskini.
Poverty is not part of your life.
Na umaskini sio sehemu ya maisha yako.
Lift up your right hand and say, my Father, my Father, I decree from today, 2021, poverty shall not be part of my life.
Inua mkono wako wa kulia useme, Baba yangu, Baba yangu, ninatangaza kuanzia siku ya leo katika mwaka huu wa 2021 umaskini hautakuwa sehemu ya maisha yangu.
Say, I'm not a poor man.
Sema, mimi sio mtu maskini, nimebarikiwa.
I am blessed. Can I hear amen from somebody?
Nipate amina kutoka kwa mtu.
Can I hear amen from somebody?
Nipate amina.
Say, I'm blessed.
Sema, nimebarikiwa.
Amen.
Amen.
You are not poor, because God has taken care of you.
Wewe sio maskini kwa sababu Mungu amekushughulikia.
Thou shalt remember the Lord. Remember, the key thing is to remember your God.
Kumbuka, kitu cha muhimu ni kumkumbuka Bwana Mungu wako,
Because He's the one that empowers us.
kwa sababu ni yeye ndiye anayetuwezesha, ni yeye ndiye anayetupa ushindi wote.
He's the one that gives us all the victory. Amen.
Amen.
He gives us the power to get wealth.
Anatupa uwezo ya kuweza kutengeneza utajiri.
Amen.
Amen.
He empowers us.
Anatuwezesha.
The Bible says He gives us power.
Biblia inasema ndiye atupeaye nguvu, amen,
Amen. To do what? To get wealth.
ya kupata utajiri,
That He may establish His commandment, His covenant
ili afanye imara ili afanye imara agano lake
which he swore unto thy father.
alilowapa baba zako.
Child of God, give the God all the glory and honor.
Mtoto wa Mungu, mpe Bwana utukufu wote na heshima.
First Chronicles chapter 16 verse 18. First Chronicles 16:8. First Chronicles chapter 16 verse 8.
Mambo ya Nyakati 16 mstari wa 8.
The Bible says, give thanks unto the Lord, call upon his name, and make known his deeds among the people. Give God.
Mpe Bwana,
Give thanks unto the Lord
mpe shukurani Bwana na uliitie jina lake.
and call upon his name. Can you read? Okay. Tuendelee. Exodus 4:17.
Kutoka sura ya 14,
Exodus
Kutoka
4:17.
sura ya 4 mstari wa 17.
And thou shalt take this rod in thine hand, wherewith thou shalt do signs. And Moses went and returned to Jethro, his father-in-law, and said unto him, Let me go, I pray thee, and return unto thy brethren are in Egypt, and see whether they be yet alive. And Jethro said to Moses, Go in peace.
Mstari wa 17, nawe utatoa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkewe na kumwambia, nipe ruhusa niende na kusihi niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa. Yethro akamwambia Musa, haya, nenda kwa amani,
And thou shalt take this rod in thine hand.
nawe utaitwaa fimbo hiyo kwa mikono yako.
Amen.
Amen.
Unaposafiri unastahili uende na fimbo ya Mungu. This year, don't leave behind the rod.
Usiwache nyuma fimbo yako,
It is a sign of victory.
ni ishara ya ushindi
God has given it unto you.
na Bwana amekupatia.
Amen. As you meet the foreigners,
Unapokutana na wageni,
go with the rod.
enda na fimbo.
Psalm 67 verse 5.
Zaburi 67 mstari wa 5.
Psalm 67 verse 5.
Zaburi 67 mstari wa 5.
Tunazungumza mambo ya kumshukuru Mungu. Watu wanaweza sahau ya kwamba Mungu amewatendea. Wewe jiulize, umemlipa Mungu nini kukupa uzima? Na ulikuwa na corona ukapona tu. Ni vile hukuambiwa, ungeambiwa ungekufa. Wewe ulikuwa na corona. Hiyo kikohozi ulikuwa naye ilikuwa corona. Mwambie jirani yako ulikuwa na corona, ni Mungu alikuponya tu. Amen. Sasa mshukuru Mungu. Amen. Fanya nini? Mshukuru Mungu. Can you read?
Mstari wa 5, watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru.
Watu wafanye nini? Nauliza, watu wafanye nini? Watu wote wakushukuru. Tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Amen. Mshukuru Mungu kwa kidogo amekufanyia na kingi amekufanyia. Wacha kulalamika. Mshukuru Mungu. Umekutana na watu ambao wamekuwa wagonjwa, Mungu akakuepusha na maradhi. Na anasema, when thou enters the land of promise,
Kwa utakapoingia katika nchi iliyoahidiwa,
thou shalt remember the Lord thy God.
Utamkumbuka Bwana Mungu wako.
Forget not his covenant.
Usisahau agano lake.
Don't forget what God did for you.
Usisahau kile ambacho Bwana alikutendea.
Be thankful.
Kuwa mtu wa kutoa shukurani.
Amen.
Amen.
Ulikuwa umemaliza kusoma kweli? Read again verse 5.
Mstari wa 5, watu na wakushukuru e Mungu. Watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake, Mungu, Mungu wetu ametubariki.
Amen. God shall bless us, and all the ends of the earth shall fear him. Verse 7. Underline verse 7.
Weka mstari hiyo ya 7.
Can we read together verse 7? Psalm 67 verse 7. Okay, one read. God shall bless us, and all the ends of the earth shall fear him. Not he will, he shall.
Mungu atatubariki sisi, maisha yote ya dunia itamcha yeye.
Sio kama atatubariki, atatubariki. He shall bless us.
Atatubariki sisi.
Amen. Sema mimi ni mbarikiwa wa Mungu. Sema kwa sauti, mimi ni mbarikiwa wa Mungu. Amen. Wewe ni mbarikiwa nani? Wa Mungu. Mungu atatubariki. Shukurani, thanksgivings add color to a Christian life and family.
Shukrani huwa unaongeza kala katika maisha ya Mkristo.
Once you start thanking God for what he has done, everything around you starts to respond to your favor.
Unapoanza kumshukuru Mungu, kila kitu kinaanza kukupa kibali.
Unless you thank God for what he has done,
Usipomshukuru Bwana kwa kila ambacho ametenda,
God's favor will not work for you.
kibali cha Mungu haitakufanyia kazi.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We want to thank God for his greatness.
Tunataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wake.
Psalm 103 verse 1 and 2.
Zaburi 103
Ukitoka hapa uwe na roho ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Bwana ni asante. Tuache kulalamika. Ukilalamika hautabarikiwa kesho. Psalm 103. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name.
Mstari wa kwanza, e nafsi yangu muhimidi Bwana, naam na vyote vilivyo ndani yangu.
Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
Forget not his benefits.
Usisahau faida zake.
Amen. Kuna faida. Kuna faida ya kumtumikia Mungu. Amen. Sema kuna faida ya kumtumikia Mungu. Unajua watu wamekaa nyumbani mpaka wamesahau kama kuna Mungu anaishi. Mpaka wanasemanga, we have not been going to church and everything has been okay. We will continue not going. No, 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 no. Praise the Lord. Give him thanks. Bwana Yesu asifiwe sana. He's a faithful Father. If it were not him, you would not be alive today. We give God the glory because of his love, because of his security, because of his insurance. He has insured us. Ametupa bima ya maisha kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Jana nilikuwa naambia watu namna hii, corona imeua matajiri sana kuliko maskini. Watu walio na pesa ya kwenda hospitalini ndio wamekufa wengi sana kuliko wale ambaye hawana. Kwa nini? Kwa sababu wewe unamtegemea Mungu, yule anategemea pesa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtegemee Mungu, muabudu Mungu, mshukuru Mungu. Leo tuko hapa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kumbuka miaka 40 nilizokupitisha katika jangwa ili nipime roho yako. Mungu, kuna vitu vingine, kuna maisha mengine utapitia, sio kwa sababu Mungu anakutesa, ni kwa sababu God is testing your faith. Amen. Hallelujah. Mungu anakuamini. Mungu anataka kujua Akikupunguzia faida ya biashara, would you still stand with him? Would you still preach? Would you still give your tithes and offerings? Would you still stand with his work? Would you still sponsor his people? Kushukuru ni kitu cha muhimu. It adds flavor in Christianity. Amen. Can you read verse 7?
Mstari wa 7, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
He made known his ways unto Moses, his acts unto the children of Israel. He made known his ways. Njia zake alimjulisha mtumishi wake, na matendo ikawa ya uumini. Wow. Psalm 107 verse 22.
Zaburi 107 mstari wa 22 tunapomalizia.
As we finish. Psalm 107 verse 22.
Zaburi 107 mstari wa 22. Na wamtolee dhabihu za kushukuru.
Wafanye nini? Haleluya. Zaburi 107 mstari wa 22, tusome pamoja. One read. And let them sacrifice the sacrifice of thanksgiving and declare his work with rejoicing. Amen. Can you read again? One read. Hey, hebu simama na hiyo Biblia yako, ni kama uoni. Nataka usome kwa sauti. Nataka usome Zaburi 107 mstari wa 22. What does it say? Okay, one read. Read it louder. And let them sacrifice the sacrifices of thanksgiving and declare his works with rejoice. And let them sacrifice. Mungu hawezi kukulinda mwaka mzima, alafu ikifika mwisho wa mwezi unachukua mwisho wa mwaka unachukua 50 bob unaweka kwa bahasha unasema na kushukuru Mungu. That's an abomination. That is not thanksgiving. That's not a sacrifice. The Bible says, and let them sacrifice. Amen. Deuteronomy chapter 2, verse 2.
Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 2.
That is our last reading.
Hilo ndio somo letu.
Deuteronomy chapter 2, verse 2.
Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 2.
I want us to read together. Deuteronomy chapter 2, verse 2. Okay. One read. Ngoja. Kwani hizo Biblia mmebeba na mji kusoma? Ama tukusomee? Umebeba Biblia na hujui kusoma? Umebeba kwa show. Nataka usome kwa sauti. Amen. Deuteronomy chapter 2 verse 2. That's our last scripture. Okay. One read. Amen. Umekaa, umezunguka mahala hapa pa kutosha. Amen. 2021 Mungu alituambia ni mwaka wetu. Mungu anafanya, wale ambao walikuwa na sisi ni mwaka wa Mungu afanya nini? Mungu ametuwazia mema, songa mbele. Mwambie jirani yako, Mungu anakuwazia mema, songa mbele. Amen. Weka hiyo Biblia yako chini. Mungu anafanya nini? Fanya nini? Ambia watu watatu, unawaziwa mema na Mungu, songa mbele. Songa mbele.
Don't give up. Amen. Songa wapi? Songa mbele, songa mbele. Mungu anakuwazia, anasema mumezunguka hapa muda mrefu, ni wakati wa kusonga mbele. Amen. Umewaza corona mwaka mzima, 9 months. Now it is time to do what? Usonge mbele, move forward. Take heart and move forward. Sahau kile ambacho kilichotendeka last year. Amen. Tumekaa hapo muda mrefu, sasa ni wakati wa kumove. We are moving. Amen. Worship. Nataka umshukuru Bwana, nataka tumwambie Bwana ni asante. Hapa pale nimekaa muda mrefu, na Biblia inasema ni kitu chema kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana ni asante, asante kwa wema wako, asante kwa baraka zako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa uwepo wako. Kama kuna mtu anaweza kumshukuru Mungu, kama kuna mtu anaweza mwambia Bwana ni asante, huyo mtu Mungu atampenda sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo ulikosa, lakini Mungu amekupa uzima, Mungu amekupa amani, Mungu amekupa uwezo. Nasema, give me good, good, good key. Nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio, nasema